Serikali imesema itaendelea kupanga na kutoa bajeti ya kutosha kwenye mhimili wa mahakama ili kuwezesha kutoa haki kwa haraka na usawa.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameainisha hayo wakati akifungua mkutano wa chama cha majaji na mahakimu kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola uliofanyika jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Khalidi Gangana.
Jijini Dar es Salaam, zaidi ya majaji na mahakimu 300 kutoka nchi wanachama Jumuiya ya Madola wanakutana kujadili na kuchambua masuala mbalimbali yanayohusu muhimili huo. Kivutio kikubwa ni utambulisho wa Jaji Mkuu wa Kenya David Maraga.
Of the Supreme Court of Kenya, we are deeply honored by your presence, Honorable Chief Justice Maraga.
Mkutano huo unafunguliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anaelezea ufinyu wa bajeti na suala la rushwa kuwa ni moja ya changamoto zilizopo katika mahakama za nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola na kuahidi kuwa serikali ya Tanzania imeweka mipango mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo.
Speaking of accountability in practical terms,
Katika kuzungumzia uwajibikaji kwa mahakama, ni lazima nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wahakikishe kwamba wanapambana na tatizo la rushwa katika nchi zao husika. Lazima kuwepo na adhabu kubwa kwa wale watakaoshiriki vitendo vya rushwa. Rushwa inasababisha mahakama zisiweze kufanya kazi kwa uhuru. Katika kulitambua hilo, serikali ya Tanzania itaendelea kuhakikisha tunapambana na rushwa ili mahakama ziendelee kufanya kazi yake kwa uhuru na usawa.
Kando ya mkutano huo, rais wa chama cha majaji na mahakimu Tanzania Ignas Kitusi amesema tangu mwaka 2012 mahakama za Tanzania zimekuwa na mabadiliko makubwa katika kufikia malengo ya huduma kwa wananchi.
Tumejiwekea idadi ambayo kila hakimu anatakiwa amalize ndani ya mwaka, idadi ambayo kila jaji anatakiwa amalize ndani ya mwaka na muda ambao shauri alipaswa kukaa. Yaani likifikia muda huo tunaichukulia kwamba tunajiuliza kwani limekaa kwa muda mrefu kiasi.
Mkutano huo umepokelewa na mtazamo chanya na washiriki wake.
Watabadilishana uzoefu, mambo ya ujangili katika maeneo ya wanyamapori, kuna masuala ya rushwa, lakini kuna swala zima la uwajibikaji na uhuru wa mahakama.
Na pia tunajifunza mambo mengi kutoka kwa wenzetu majaji na mahakimu kutoka Jumuiya ya Madola, ni wao wanafanya vitu gani na vitu gani vizuri tunaweza kuiga kutoka kwao na kujifunza.
Mkutano huo ni wa pili kufanyika barani Afrika, ambapo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2012 huko nchini Uganda. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.